Wakizungumza waumini wa kanisa la AICT wamesema bado mtoto wa kike amekuwa hapewi fursa sawa na wa kiume, hivyo ni wakati wa jamii kubadilika.
Kusomesha mtoto wa kike ni kupoteza mali, lakini kwa leo hii tunaona mtoto wa kike ni taifa kubwa.
Si kwamba wao ni wa kuolewa, ni kwamba tuhakikishe tunawapeleka shuleni wasome vizuri, ambao hatujui ni kwamba kila mtoto anapozaliwa Mungu kampangia kwamba atakuwa nani.
Wote wa kiume na wa kike wote wapelekwe shule na tuhakikishe kwamba wanafanikiwa katika masomo yao hadi ile ngazi ya juu kabisa ambayo imepangwa na Wizara ya Elimu.
Jamii imetakiwa kuachana mfumo dume, kuona mwanamke bado hana sauti na kupuuzwa katika masuala kujenga familia.
Ombe tuondokane jamii ya Kitanzania na mfumo dume. Kwa hiyo na sisi wakina baba tuondoke kwenye mfumo dume, tumpe ushirikiano huyu mama ili aiongoze nchi hii kwa uzuri zaidi.
Pata wenzetu waliotangulia kuwaelimisha, leo tuna rais mama yetu ambaye ni baraka katika taifa hili.
Aidha, wanawake wa kanisa la AICT wamemwombea Rais Samia Suluhu Hassan Mungu amuongoze katika kuongoza nchi kwa haki.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kwa hiyo
ombea kwa Mwenyezi Mungu asimame imara, na ninajua yuko imara kwa sababu hatetereki. Mama yuko sawa na anazidi kuongoza nchi kwa umakini kabisa.
Pamoja na hayo, kanisa la AICT limetoa mifuko mitano ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na vyoo katika shule ya sekondari ya Kagu kwa lengo la kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri.
Pia tumeshaanzisha sekondari nyingine kwenye kijiji hiki ambayo inaendelea kwa muda kwa kasi zaidi, na tunategemea mwezi wa 7 tunaweza pia kuifungua ili wanafunzi wetu waweze kuendelea, maana kule wanafunzi sasa ni wengi.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.